Salimu kwa jina la Yesu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu ametupa neema ya kuzidi kujifunza, na leo nataka tujifunze kitu ambacho kitaweza kutusaidia kwenye safari ya maisha yetu. Leo tunaenda kuangalia ndoto kuu tatu. Unapoziona haraka, nenda kwa pasta au nenda kwa mchungaji yule ambaye ameonekana ndotoni. Unapoota ndoto hizi tatu, hakikisha unamwendea huyo pasta. Ndoto ya kwanza, unapoona pasta anakuombea na ukajiridhisha ni pasta wa kweli, na moja kwa moja Mungu anachotaka akwambie ni kwamba unaweza kumwona yule pasta akakuombea na utapokea baraka. Lakini cha pili, unapoona pasta anakumiminia mafuta, ina maana yule pasta nenda moja kwa moja kwa yule mchungaji. Ina maana mafuta yako Mungu ameyaweka juu ya yule mtu, na ina maana Mungu ataweza kukusaidia kupitia huyo mtumishi. Lakini pia tatu, unapoona mtumishi yule anakuita katikati ya umati, muda mwingine anakutolea unabii, hiyo ni ishara ya wazi kwamba Mungu anakuwa anahitaji umtafute huyo pasta ili aweze kukusaidia ili uweze kupata matokeo yale ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yako. Kumbuka kila mwanadamu hapa duniani Mungu ameumba mtu fulani, chuma kinanoa chuma. Kusoma kitabu cha Mithali. Wewe ukiona hivyo, basi Mungu anakuunganisha na yule mchungaji ili akuachilie baraka ile aliyeiandaa kwa ajili yako. Kumbuka watumishi wa Mungu ndani ya ndoto anatumika kama malaika. Kwa Mungu anamtumia yule mtu, anakuonesha, anakuwa ni malaika na anawakilisha mtu fulani unayemjua. Na pia lazima ujiulize na uzingatie hichi kitu. Je, uliona huyo mchungaji akifanya nini juu ya maisha yako? Na je, kile kitu alichokifanya ni cha kimungu au si cha kimungu? Ukiona pasta labda anataka kukuzini, ukiona pasta yuko uchi, ukiona pasta anataka kukushikashika au anataka kufanya vitu vya ovyo, jua huyo ni mtu ametumwa na shetani. Na ukienda huko au kama unaombea kule, jua umeshapotea njia. Mimi naitwa Apostle Johannes. Ningependa zingatia haya ninayokufundisha ili yakusaidie, ili Mungu akutetee. Nawapenda. God bless you in Jesus name. Amen. Shalom.